Nataka niwakumbushe nguvu iliyoko kwenye madhabahu hii.
Ndio.
Wakati Nabii Musa alipokuwa hapa,
Ndio.
alipoondoka,
Ndio.
niliporudi nyumbani nilipata changamoto ya afya kidogo.
Ndio.
Siku kama 4 hivi 5 nilikuwa na changamoto kubwa ya afya.
Kwa siku 4.
Yeah.
Ndio.
Nina tabia ya kurekodi mara nyingine mahubiri.
Mahubiri.
Siku ya Jumatano nilikuwa na homa kali sana.
Ndio. Ndio.
Niko nje lakini najipa moyo, najua nitapona.
Ndio.
Kwa bahati mbaya nzuri nikabonyeza kwenye simu yangu nikashangaa nasikia mahubiri.
Ukasikia mahubiri.
Nilipokuwa nasikia sauti ya mtumishi wa Mungu Nabii Musa na nabii na wewe baba.
Ndio.
Nilishangaa ile homa imeshuka ghafla ikatoweka.
Ulishangaa?
Ile homa ilishuka ghafla ikaisha pap.
Ikaisha saa hiyo hiyo.
Saa hiyo hiyo ikaisha.
Pigie Yesu makofi mazuri. Kwa hiyo saa hiyo hiyo ikawa haionekani kabisa.
Ikawa haipo tena.
Na ukawa umepona.
Na nikawa nimepona.
Saa hiyo hiyo.
Saa hiyo hiyo. Sijawahi kwenda hospitalini, sikwenda popote pale.
Hukwenda popote, mpige Yesu makofi mazuri. Baada tu ya kusikia sauti tu ya watumishi wa Mungu Kupitia nabii aliyekuwepo na nabii wa madhabahu hii, anasema amefunguliwa.
nilipona.
Sasa unawaambiaje watu wa Mungu ambao ndio mara ya kwanza wamefika katika nyumba hii ya kinabii ama hema hii ya makutano, lakini baada ya kufika tu katika hema hii ya makutano hawana imani na hawana uhakika kwamba watamuona Mungu, hawana uhakika sana. Wewe unawaambiaje watu wa namna hiyo?
Wana wa Mungu, hakuna kitu ambacho kitakuponya zaidi ya imani.
Zaidi ya imani.
Unatakiwa uamini. Ukishaamini unapona.
ndio Unapona.
Ukishaamini kila kitu kinaenda sawa sawa na unavyotaka.
Amen, amen.
Muaminini Mungu.
Amen, amen.
Muaminini Mungu wa madhabahu hii.
Amen, amen.
Amen.
Pigie Yesu makofi kwa ajili ya uponyaji. Mungu akubariki sana mtumishi.